Tunapoadhimisha huu mwaka moja, ni ngumu sana kujua tuseme maneno gani. Sisi Mheshimiwa Lowassa amekuwa kiongozi, amekuwa baba, amekuwa rafiki, amekuwa mshauri mkubwa katika maisha yetu. Najua Wanamonduli na Watanzania tulipata pigo kubwa sana. Lakini leo tunaposherehekea mwaka moja, yapo mengi ambayo tunafahamu Edward Lowassa aliyapenda na aliyaenzi, hasa kwa taifa, lakini pia kwa jamii yetu sisi wafugaji. Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, Mheshimiwa Edward Lowassa sio tu kwamba alikuwa mbunge katika jimbo hili, bali amekuwa pia baba na kiongozi wetu wengi. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa naingia katika siasa, nilikuwa namfuata namuuliza mheshimiwa nafanyaje? Mama, nakushukuru sana. Saa 7 usiku hapa ndani mama alinionyesha ni jinsi gani nitembee, jinsi gani niombe kura, na wakaniahidi kesho tutakuja ukumbini kusimama na wewe. Nakushukuru sana mama. Mama, tunakuomba uendeleze upendo, umoja na ushirikiano ambao Edward Lowassa alituonesha Wanamonduli. Tunakupenda sana mama. Na kwa mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Lowassa hakuwa mtu legelege. Mimi nakumbuka nilikuwa nikisikia jambo lolote nakuja hapa nyumbani ninalia. Naambia mheshimiwa, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi, nifanyaje? Mheshimiwa ananiambia, Namelok, baba yenu amefariki ukiwa mdogo. Wewe ndio una maamuzi ya maisha yako. Ukiwa legelege, watu leo na kesho watasema umemwona mtoto fulani. Wewe ndio una maamuzi ya kuonekana kama umeanguka au umesimama. Maamuzi yako mikononi mwako. Lakini mimi nakushauri uwe na ngozi kama hii yangu. Kuwa strong, focus kwenye mambo yako. Usijali binadamu wanasema nini. Wewe muombe Mungu na focus kwenye mambo yako. Namshukuru sana Lowassa, leo nilipo yeye ndo alinisaidia. Na maneno hayo nakuachia wewe mbunge. Na wewe tunataka kesho watu waseme familia ya Lowassa mmewaona, na tunataka muonekane kama ambavyo na sisi tumeonekana kwenye yale mema ambayo yeye alitushika mkono na kutuelekeza. Naomba sana. Lakini pia kwa Wanamonduli wote tuendeleze umoja, ushirikiano na upendo ambao alituonesha yeye, na pia kumcha Mwenyezi Mungu. Ninafahamu leo angekuwepo hapa, yapo mambo mengi angetuambia, lakini pia mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi. Na ninayasema hayo kwa sababu najua alikuwa mwana CCM kindaki kindaki. Angeyasema haya ambayo na mimi leo nayasema hapa. Kwanza kabisa tumuombee rais wetu, viongozi wa dini na kila mmoja wetu aliyepo katika eneo hili, tunaomba tuombee viongozi wetu wote wa serikali, lakini hasa rais wetu. Rais wetu ameweza kutusaidia, tuna amani, tuna utulivu, na hata hivi tunavyoendelea katika nchi yetu ni rais wetu, na huoni tofauti ya kuwa rais mwanamama na mwanaume. Rais wetu ameweza kusimama. Kwa hiyo naomba tumuombee wote kwa pamoja, viongozi wa dini tunaomba sana. Lakini pamoja na hilo, ninafahamu tunakwenda kwenye uchaguzi. Siwezi kusimama hapa bila kuanza kumwombea rais wetu kura zote kwa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kura zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi na kura zote ziende kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambao nyie ni mashahidi, tulimpitisha Dodoma kuwa ndio mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Tunamwombea kura zake zote. Lakini pia tunaomba kura za wabunge na madiwani. Tunaomba wakati wa uchaguzi ukifika tuweze kwenda kuchagua wabunge na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Na nayasema haya kwa sababu najua naye angeyasema kuhakikisha kwamba anakiombea Chama cha Mapinduzi kura na kuhakikisha kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote wanakwenda kushinda. Kidumu Chama cha Mapinduzi!